السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi watu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tumo ndani ya sura Al-Jinni, tumo ndani darsa ya leo namba 21, namba 20, na insha Allah taala tutakwenda mpaka namba 28. Allahu subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona jana kwamba yeye ni mfalme na aliamwalo Allahu subhanahu wa ta'ala halipingiki kwa hakika. Nyuma ya aya qul innama ad'u rabbi, nyuma aya hiyo kuna wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Bado tumo katika kuwazungumzia majini wakiwalingania wenza wao kheri baada ya kuipata kheri hiyo min rasulillahi Muhammadin, kutoka kwa mjumbe wa Allahu ambaye ni Muhammadi. Wa annahu lamma qama abdullahi, miongoni mwa matafsiri, ingawa wanachuoni wamekwenda katika tafsiri nyingi, lakini miongoni mwazo Na kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati amesimama anasali na kuwalingania wafuasi wake kheri, kadu yakununa alaihi libada, majini walikaribia kumpanda juu kwa ajili ya pupa ya kusikiliza Qur'ani al-Karim, kwa sababu hawajapatapo kusikia kisomo kama hicho. Kwa hiyo wao walikuwa na kasi kabisa, wakizongana majini, kila mmoja ataka awe mbele yeye amfahamu vizuri mno mjumbe wa Mwenyezi Mungu jinsi ya vile ambavyo anaisoma Qur'ani al-Karim. Na kama mate ataruka basi amrukie yeye, kila mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na zdiham, mzongano wa hali ya juu kwa upande wa majini wakisikiliza kitabu Allahi subhanahu. Jambo la kuteremshiwa Muhammadi utume na kupewa kitabu, hilo jambo kwa hakika wengi katika Makureshi halikuwafurahisha na wengi katika Mayahudi halikuwapendeza kabisa jambo hilo. Sasa leo tunaanza aya nambari 20. Anaambiwa Muhammad sasa na Mola wake aseme kul innama ad'u rabbi, wasimbugudhi bure Makureshi, wasimbugudhi bure washirikina, na wasimkatae kabisa viumba Mwenyezi Mungu kumkataa mjumbe huyo, kwa sababu yeye ni mja kama wao, na alichotakiwa azungumze kuwazungumzia wao azungumze, ametakiwa na Mola wake aseme kinywa kipana. Atakayechukia atachukia, na atakayependa basi akiona kwamba huo ni uongofu atakubali kufuata. Wa qulil haqqu min rabbikum, na izungumzeni ukweli unaotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, yoyote atakayehisi kwamba mazungumzo haya yameenda kwenye mstari, mazungumzo haya yanastahiki kufuatwa, falyu'min, na amini. Waman shaa falyakfur, na atakayekataa, atakayependa kukataa basi na akatae, halazimishwi kiumbe yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu juu ya maneno haya. Inna atadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha. Basi Muhammad anaambiwa na Mola wake, qul Muhammad, sema viumbe wa Mwenyezi Mungu wakusikie wale ambao wanakuhisi kwamba wewe ni nafasi katika nafasi za Allahu Subhanahu, wanakuomba wewe na kuitakidi kwamba wewe una uwezo wa kutatua shida zao. Basi sema innama, hakika si vinginevyo isipokuwa ad'u rabbi, namuomba mimi Mola wangu na kumwabudia yeye, wala ushiriku bihi ahada, na wala kwa kuwa yeye ndiye Mola wangu, ndiye mlezi wangu alomtoa kwenye tumbo la mama yangu bila kujijua, basi kwa hakika wala ushiriku bihi ahadan, na mimi sitothubutu kumshirikisha Allah huyo na kitu chochote, kwa sababu amejua heshima ya Mola wake, ni mlezi wake. Itakuwaje yeye amshirikishe Allahu subhanahu? Haielekei kabisa kwa kiumbe kama huyo ambaye alima anna Allaha rabbahu, amejua kwamba Mola Allahu ndiye mlezi wake alomlea tangu yuko kwenye tumbo la mamake jinna, akiwa ni mimba kabisa, hajijui pale alipo, anasubiri damu ya mama yake ndo apate chakula mtoto huyo. Leo hii baada ya kuja katika ulimwengu huu akose fadhila za kumshukuru Mola wake. Hakufanya hivyo kabisa Mtume Muhammad. Alijua heshima Mola wake na akasema, mimi sitoweza kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote kabisa. Qul, anaambiwa sema tena bado Muhammadi, endelea kuzungumza mazungumzo haya, wafahamu Waislamu wote kabisa, na hata wasiokuwa Waislamu vile vile wanaposikia maneno haya wajue kwamba wanayemwabudia ni nani. Basi qul, sema Muhammadi, inni la amliku lakum darra, Hakika yangu mimi Muhammadi similiki kwenu nyinyi madhara ya aina yoyote. Muhammad yeye huwa ashrafu khalqillahi, ni kiumbe bora katika viumbe Mwenyezi Mungu, lakini anasema yeye hana uwezo wa kumiliki matatizo ya kuweza kumdhuru kiumbe mwenzake, hana kabisa. Leo mtu amepata mamlaka kidogo tu, anakutisha na anakwambia ye, wewe unanijua mimi nani? We nani kwani? Kharajta min sabilaini, umetoka kupitia njia mbili ambazo zinatoka uchafu, we ni nani? Basi Muhammad anasema qul innama inni la amliku lakum, mimi kwa hakika similiki kwenu nyinyi darran, madhara ya aina yoyote kwa hakika, wala rashada, wala similiki kwenu nyinyi uongofu, labda niwalazimishe au kuzungumza mazungumzo haya ndo nyinyi muongoke kwa kupitia mazungumzo haya, isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala atie tawfiq. Innaka la tahdi man ahbabta, Mola wake anamwambia wewe Muhammadi, hutoweza kumuongoa yule ambaye unampenda wewe, walakin Allaha yahdi man yashau, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na mapenzi yake makubwa anamwelekeza mtu kwenye njia iliyokuwa nzuri amtakaye. Alikuwa anapenda babake mdogo aingie peponi, anapenda mama yake aingie peponi, anapenda ami yake pia vile vile aingie peponi, lakini kwa kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala milki iko kwake yeye, jambo hilo kwa hakika alimripulia wazi kabisa, innaka la tahdi man ahbabta, hutoweza kabisa Muhammadi kumuongoa yule ambaye unampenda wewe, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ana uwezo huo. Kwa hivyo mimi similiki kwenu nyinyi rashada, jambo la uongofu, sina pawa hiyo. Tayib, qul inni lan yujirani, sema Muhammadi, hakika yangu mimi lan yujirani min Allahi, hakuna yoyote atakayenilinda mimi akaniepusha na Allahu subhanahu wa ta'ala, iwapo nitamkera yeye, ahadun, yoyote yule, hakuna atakayeweza kuniepusha na adhabu iwapo nitamaasi Mola wangu asinipate kabisa, hakuna kunikinga, si malaika wala si binadamu wala si nani, hakuna pawa yoyote ya kuweza kunizuia mimi nisifikwe na adhabu za Mwenyezi Mungu iwapo nitakwenda kinyume naye. Walan ajida min dunihi, wala sitokuta au sitopata kinyume yake yeye ikiwa nitamkera, multahada, sehemu ya kuweza kuelekea mimi akaweza kunusuru na mabalaa, siwezi kukuta kabisa. Hadha huwa Allahu, huyu ndiye Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammadi azungumza hivyo, atamka kabisa, mimi sina uwezo wa kumpelekea mtu jambo la shari, na wala sina uwezo wa kumpelekea mtu jambo la kheri, na wala mimi itakapokuwa nitakwenda kinyume na amri zake Mwenyezi Mungu, hata mimi pia vile vile hakuna yoyote mjanja atakayeweza kunusuru na adhabu zake Mwenyezi Mungu zisinifike, na wala sitopata sehemu nyingine ya kuweza kuelekea iwapo Mwenyezi Mungu ataniwacha mkono. Ndiyo maana baada ya kuteremka sura Al-Fathi, na kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake kwamba liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Aisha alimwambia inakuwaje tena kujitesa namna hii, na ilhali ya kuwa qad ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu amekwisha kukufutia makosa yako, ma taqaddama, yaliyotangulia, wa ma taakhara, na hata atakayokuja baadaye. Haya, kuna sababu gani sasa hivi tena kujitesa ukawa na huna raha kwa umati wako? Mjumba Mwenyezi Mungu akamjibu mkewe akamwambia, ikiwa ndo hivyo, afala akuna abdan shakura, Basi kwa kuwa ndo nimepata nafasi hiyo, nisiwe mja ambaye anatambua neema za Mwenyezi Mungu kama hizi, sitoweza kabisa mimi, sitoweza kuokoka isipokuwa labda Mwenyezi Mungu anigubike kutokana na rehema zake zilizokuwa nyingi mno, lakini kwa matendo yangu tu siwezi kuokoka kabisa, labda Mwenyezi Mungu amenimiminia rehema nyingi katika rehema zake. Basi iwapo mimi nitakwenda kinyume na mjumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume atamka hivyo, mimi na wewe tupango pakavu, hatuna lolote kabisa, ibada zetu sukuma twende tu, tukoje? Na wenzetu waliofika waliokuwa karibu sana kabisa na Mwenyezi Mungu wanasema lau kama litatolewa tangazo watu wote wataingia peponi isipokuwa mmoja tu, basi mimi nitajidhania kuwa ndo huyo mmoja. Hali ya kuwa inateremka Qur'ani inamsapoti hivyo. Na wengine wanasema kwamba mimi nikiwa mguu wangu tayari mmoja ushaingia peponi na mmoja bado, sijakuwa na tamaa kabisa kwamba nitaokoka na jahannam, nitaingia peponi. Wenzetu walikuwa hivyo. Tayib, huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Illa balagha, isipokuwa mimi kufikisha dhamana niliyokabidhiwa na Mola wangu. Walan ajida min dunihi multahada, wala sitopata kinyume yake Mwenyezi Mungu wa kumwelekea na shida zangu. Iwapo ataniacha yeye Mwenyezi Mungu, sitopata pahala pengine pa kuweza kupeleka mashtaka yangu, sitopata pahala pengine mimi pa kuweza kuegemeza ulinzi wangu nipate kulindwa vizuri zaidi, iwapo Mwenyezi Mungu ataniacha. Na kisha kuacha Mwenyezi Mungu akulinda nani? Hakuna wa kukulinda, si jini wala si malaika wala si dola yoyote ambayo ina uwezo wa kukulinda iwapo Mwenyezi Mungu atakuachia, atakuacha mkono kabisa, hakujali. Ama kwa hakika utakuwa umeanguka pahala pabaya. Tayib, walan ajida min dunihi, ogopa sana hilo Muislam, kuja kutupwa na Mwenyezi Mungu akakuachia mambo yako hakujali kabisa. Walan ajida min dunihi, na wala sitopata mimi kinyume yake yeye Mwenyezi Mungu multahada, sehemu ya kuweza kuegemea mimi nikajisukuma nikapeleka mambo yangu. Illa balaghan min Allahi, isipokuwa lilobakia kwamba nifikishe ujumbe nilopewa na Mola wangu, wa risalatihi, na ujumbe ambao ndani yake umebeba hukumu mbalimbali za kuelekeza viumbe wake. Wa man yasillaha, na yoyote atakayemkera Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, kwa hakika ajijue mtu huyu atakuwa na moto wa jahannam, khalidina fiha abada, wataishi humo milele kabisa. Madamati samawatu, kwa muda ambao zitadumu mbingu saba na ardhi saba vile vile. Basi yoyote ajijue mtu, man yasi llaha, yoyote awaye, hata awe nani, awe na fedha, awe maskini, awe mnyonge, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu ashamua, na analoamua la muaqiba lihukmihi, hakuna yoyote atakayepingua akaipindisha hukumu Mwenyezi Mungu isiendelee. Huo utaratibu Mwenyezi Mungu kabisa amefuta. Waqada, na amekwisha amua hivyo kabisa Mwenyezi Mungu, baina ibadihi, kati ya waja wake, man yaasihi, yoyote atakayekwenda kinyume na sheria Mwenyezi Mungu hatawe nani, wa rasulihi, na akamkataa mtume wake, fa inna Allaha, ajijue mtu huyo ya kwamba Mwenyezi Mungu aadda lahu jahannama, amemwandalia moto special, khalidan mukhalladan fiha, atabakishwa humo milele, anaruka akikaa katika moto wa jahannam na akilalamika, ya rabbi laula arsalta ilayya rasuli, kwa nini usingeletea mimi mjumbe, yatlu alayya ayatika, anisomee mjumbe huyo aya zako Mwenyezi Mungu nipate kuokoka na adhabu hii.
Na hata watakapoingizwa watu katika binadamu motoni na wakaulizwa na khazanati jahannam, alam yaatikum rusulun minkum, mbona nyinyi mmekuja huku kwa wingi kuingia motoni na kuwaje? Hakuna mitume labda lokuja kukuzungumzieni habari kuhusu mkutano huu? Hakuna mitume walokuja kukuzungumzieni mema nyinyi. Hakuna binadamu walokuja akakusomeeni aya za Mwenyezi Mungu. Qalu bala, watakiri wakubali kwamba hapana, mijumbe walikuja binadamu kama sisi wakatuzungumzia mema, lakini ndo kama hali unayoiona hii, haqqat kalimatul adhabi, limethibitika tamko la adhabu kwa makafir, na wala hawatovuka tena katika moto wa jahannam. Au wengine katika upande mwingine anasema walakin kadhabna, lakini tuliwakanusha sisi mijumbe hao. Waqulna, na tukatamka wazi, ma nazzala Allahu min shay'i, Mwenyezi Mungu hajateremsha lolote kabisa, kwa sababu waliwaona kwamba ni wanyonge. Na hata Muhammad kukataliwa kwake, watu wengi wa zama zile walimuhisi kwamba Muhammad ni mnyonge, walimuhisi kwamba Muhammad hana jambo, hata walomfuata ni wanyonge wanyonge kabisa. Ittabaahu al-ardhalun, watu waliokuwa hawana jambo kabisa, hawana mali, hawana mtukari, hawana vya kujiendesha katika uchumi, ndio watu waliomkubali yeye. Basi kwa jambo hilo peke yake wakaona kwamba hapa tuwafuata nini? Kwa sababu wengine wanakuwa wanafuata mali bwana. Watu wengi katika binadamu wanakuwa wanafuata mali kwa upande wa matajiri, usione wanakwenda bure. Raaitu nnasa qad dhahabu, mimi nimeona watu wamekwenda sana kabisa, ila man indahu dhahabun, kwa mtu ambaye mwenye pesa zake, lakini kwa yule ambaye hanazo, faanhu nnasu qad dhahabu, watu utaona mnaona wanamnyanyapaa, wanamkimbia. Basi na Muhammadi hata utume wake kwa hakika watu wengi walimkataa, na mpaka leo wanaendelea kumkataa, maneno yake, vitendo vyake alivyokuja navyo, wanamzushia ambavyo sivyo kabisa, kwa kufuata matamanio yao. Walimkataa kwa sababu ya kwamba ni mnyonge kabisa. Wengine wakasema waqalu laula nuzila hadha alquranu, wakasema kwa nini basi isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin, kwa mtu mmoja, min alqaryatayn adhim, katika vijiji viwili vikubwa, ilikuwepo katika vitongoji viwili hivi, kimojawapo atoke mtume apelekee Qur'ani yeye, sio Muhammadi. Muhammadi hanayo sifa kabisa kupewa utume. Basi man yasi llaha, yoyote atakayekubali, atakayemkera Mola wake, hata awe nani, awe ni mtoto wa shekhi, awe mtoto wa nani, man yasi llaha, asijakategemea ushekhi wa baba yake ndo utamsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu uwe mwepushe na adhabu. Jambo hilo kwa hakika halipo kabisa. Man yasi llaha, yoyote atakayemkera Allahu subhanahu wa rasulahu, na mtume wake, fa inna Allaha, hakika ajijue kwamba Mwenyezi Mungu a'adda lahu jahannama, amemwandalia moto wa jahannam, khalidan, ataishi humo milele. Tayib, basi waman yasi illa balaghan min Allahi wa risalatihi waman yasi Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idha ra'aw ma yu'adun. Na makafiri na washirikina na watu wa bid'a huwa wanaendelea na ushirikina wao na ukafiri wao, na watu wa bid'a wanakuwa wanaendelea na bid'a zao mpaka watakapokuja kuyaona sasa ya kupa na ya kujaa amama Allahi yauma alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu. Ashaitwa fulani sasa bin fulani, sogea mbele, nataka utufahamishe jambo hili umelitekeleza kwa sura hii kwa vigezo gani?
Nani aliyekufundisha utekeleze ibada kwa mfumo huu, kwa namna hii? Basi wanaendelea watu na maovu yao, hatta idha raau ma yuaduna, mpaka watakapofika kuyaona yale ambayo wameahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba iko siku mja utapekuliwa matendo yako uliyoyafanya tangu ulipoanza kubaligh mpaka pumzi za mwisho. Utapekuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala kimoja kimoja katika mambo ya ibada, lazima upekuliwe kwa hakika. Fasayalamuna, wakishaona kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu moto ule pale, watajua kwa hakika man adhafu nasiran, nani alokuwa na wenye kumnusuru wanyonge kabisa, hawana pawa mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa. Khashiatil aswatu lirrahmani, sauti zote, hakuna mwenye kuinua sauti yake akiwa ni mbabe, zimekuwa nyonge kabisa. Khashiatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa ghamsa, utasikia labda minong'ono watu anazungumza. Lakini kuinua sauti hathubutu kiumbe yoyote kabisa amama Allahi akainua sauti, basi hao kwa hakika watajua kwamba sasa leo tumekuwa wanyonge kabisa. Fala tahsabanna Allaha ghafilan, sasa mja usiukamdhania kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameghafilika na watu mambo wanayofanya, kumkera yeye, kukikataa kitabu chake. Usiukadhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika nayo. Innama yuakhiruhum, analolifanya Mwenyezi Mungu anawachelewesha, liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, siku ambayo macho ya binadamu yatakodoka, yatakuwa makali mno, yanaona kila kitu alilolifanya mtu utotoni kwake, analiona pale limewekwa kabisa, limekwisha chambuliwa, na macho yatakuwa ni makali kwa hakika siku hiyo. Akishaona mtu yakupa na kujaa, daftari lake lishaonyesha kwamba vitendo vyake ni vitendo viovu, ataona unyonge kwa hakika ushamgubika na hana pa kwenda. Wa aqallu adada, na pia wasaidizi wamekuwa ni wachache, hakuna, hawana pawa kabisa wasaidizi, hana jambo kabisa, anasubiri moja tu katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu ya kuingia jikoni. Hiyo ndiyo faida ya mtu ambaye amekwenda kinyume na Qur'anil Karim. Hiyo ndiyo faida ya mtu yoyote awaye alakwenda kinyume na utaratibu wa Rasulillahi Alkarim. Hayo ndiyo malipo yake. Lakini kwa sasa hivi utaona mambo gani haya? Mambo ambayo tayari ishapita, ni wakati, ni uncivilized kabisa, hayana maana. Lakini siku ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa, atayaona mtu kabisa ya kupwa na ya kujaa. Fasayalamuna hina yarawna aladhaba man adallu sabila, watakuja kujua watu watakapoiona adhabu tayari jahannam lishasogezwa karibu, watajua nani alopotea njia, ni waumini au ni wale wale waona waumini hawana kazi, kazi yao ni kukaa misikitini tu na kupumbazana. Basi watakuja kujua siku hiyo, man adallu sabila, nani alopotea njia, mwenye mali nyingi au alomuamini Mwenyezi Mungu zaidi. Tayib, qul innama adri, sema Muhammad, kwa hakika mimi sijui. Aqaribun, qul in adri aqaribun ma tu'adun, sema Muhammad kuambia wafuasi wako mimi sijui. Aqaribun ma tu'adun, na kuambia hao makureshi na washirikina kwa ujumla, mimi sijui. Aqaribun ma tu'adun, ya kwamba yako karibu yale ambayo mnaahidiwa nyinyi kuletewa adhabu. Am yaj'alu lahu rabbi, au Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi wangu atayafanya hayo mnayoahidiwa amada, kwamba ni muda mrefu, itapita miaka mingi bado hajafika hapo. Kwa hakika mimi sijui. Alimul ghaibi, yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa siri. Fala yudhhiru Basi hawezi kabisa kuionyesha siri yake. Fala yudhhiru ala ghaibihi, haionyeshi kabisa Mwenyezi Mungu siri yake, ahadan, kumuonyesha yoyote yule kabisa. Wa indahu mafatihul ghaibi, na kwake yeye tu Mwenyezi Mungu ndiko kunako funguo za siri. La ya'lamuha illa hu, hakuna azijuae funguo hizo isipokuwa ni yeye peke yake. Wale wanaoambia kwamba wewe baada ya miaka fulani utakuwa kadhaa, utakuwa na hichi na hichi, wakawagulia watu kabisa, mambo ni mambo ya uongo kabisa. Hakuna yoyote atujue siri isipokuwa ni Allahu peke yake, si malaika muqarrabun, si malakul mauti, si nani malakul mauti, mpaka ambiwe nenda fahala fulani mpaka ifikie time, alafu ndo anakwenda. Lakini siri kwa hakika hajui. Basi alimul ghaibi washahadati, Muhammad anaambia kwa hakika mimi sijui kwamba adhabu Mwenyezi Mungu amewaandalia ipo karibu au iko mbali, hili jambo kwa hakika mimi silitambui. Alimul ghaibi, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi, hawezi kuionyesha siri yake Mwenyezi Mungu ahadan, kumuonyesha yoyote kabisa. Illa man irtada min rasul, labda pako pahala ipo nafasi kwa yule ambaye amemridhia katika mijumbe wake. Fa innahu yasluku min baini yadayhi, anaweka Mwenyezi Mungu mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake kabisa, rasada, anaweka ulinzi maalum. Wale ambao wamewaridhia baadhi ya mitume, kwa hakika anawapa baadhi ya mambo ili wajulishe ni kama dalili kwamba wao ni mitume. Anawapa baadhi ya vitu vitakavyojulisha na kutia sapota kwamba wao ni mijumbe Mwenyezi Mungu kweli kweli. Na wakati anawapa vitu hivyo Mwenyezi Mungu, yasluku min baini yadaihi, anaweka ulinzi kamili. Kwa hakika hakuna neno lolote ambalo litavuja litaponyoka malaika halafu jini walipate ndio wakambii makohani. Hakuna kitu kama hicho. Na hii Qur'ani al-Karim wakati inateremshwa, ulinzi maalum kwa hakika unawekwa pale mbinguni. Jibril anawekewa ulinzi maalum, mtume anawekewa ulinzi maalum. Hakuna mjanja wa kuweza kunyakua maneno ambayo anateremshiwa Nabii Muhammadi. Hadha huwa Allahu, huyo anayezungumza haya ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyosema jana, amesema kwamba yeye ni mfalme na nyoyo zote za wafalme ziko katika mikono yake, anazipindua atakavyo mwenyewe kabisa. La tudrikuhu al-absaru, hayawezi yakamdiriki Mwenyezi Mungu macho, labda kwamba yuko kadhaa. Wala yahwihi makanu, na wala Mwenyezi Mungu hakuzungukwa na maeneo fulani kwamba yeye utawala wake umeishia China tu, akivuka China ni kwamba hana pawa tena. Hakuna hivyo. Basi maneno haya kwa hakika yamewekewa ulinzi maalum ili yafike salama maneno hayo kwa viumbe wake Mwenyezi Mungu, liyalama, ili Muhammad yapate kujua an qad ablaghu risalati rabbihim, kwamba mitume wenziwe wamefikisha ujumbe waliokabidhiwa na Mola wao. Wa ahata bima ladaihim, na Mwenyezi Mungu ameyazunguka kabisa waliokuwa nayo mitume. Wa ahsa kulla shay'in adada, na amekidhibiti Mwenyezi Mungu kila kitu kwa idadi, anakijua kwa hakika. Halidondoki jani ambalo kavu, basi Mwenyezi Mungu anajua mchakato wake linavyoanguka, sauti yake Mwenyezi Mungu anajua. Lakini binadamu kwa hakika mambo hayo hajui kabisa. Tayib, liya'lam an qad ablaghu risalati rabbihim, ili wapate kujua, apate kujua Muhammadi mitume wenzake kwamba wao walifikisha ujumbe waliokabidhiwa na Mola wao. Wa ahata bima ladaihim, Na Mwenyezi Mungu ameyazunguka waliokuwa nayo mitume yote kabisa. Akifanya ujanja tu basi Mwenyezi Mungu anamtia bakora, akenda kinyume tu kidogo basi Mwenyezi Mungu anamrekebisha mja wake na kumtia adabu kidogo, kumuonya kwamba wewe tofauti kabisa na binadamu wengine, ujijue kwamba wewe ni nani. Amegomba Nabii Muhammad, amegomba Nabii Musa, amegomba Nabii Yunus, amegomba pia vile vile Nabii Daud baada ya kuhukumu kesi ambayo kidogo haiko vizuri, akaangalia upande mmoja, basi Mwenyezi Mungu amemgomba. Na akiwagomba basi pale pale wanakubali kutaka msamaha na Mwenyezi Mungu anawasamehe. Kwa hivyo walikuwa kwa makini kabisa mijumbe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ahata bihim, Mwenyezi Mungu amewazunguka. Na wewe mja jijue kwamba Mwenyezi Mungu amekuwekea darbin bila ya mwenyewe kujua. Unao malaika wawili kila unapokwenda wako na wewe, wanasajili unachokitenda na unachokisema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu, qala lahu Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia balligh ma unzila ilaik, Muhammadi, fikisha yaloteremshwa kwako wewe kutoka kwa Mola wako. Wa illam taf'al, na ikiwa hukufanya Muhammad jambo hilo, ukaogopa kwamba labda pengine kuna watu fulani watakutenga, watu fulani watakusema, watakunyanyapaa. Kama ulikuwa unashirikishwa kwenye vikao, sasa hushirikishwi tena. Kama ulikuwa unazo nafasi nzuri, sasa unapokonywa kwa sababu unawakataza watu maovu. Ukifagilia hayo, fama ballaghta risalatahu, ukificha ficha baadhi ya mambo utakuwa bado hukupeleka ujumbe alokukabidhi Mola wako. Na anakwambia wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu yeye, wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu yeye atakulinda na watu na mja, iwapo utakamatana na maneno ya Allahu sawasawa, utaiona faida na utukufu wa mazungumzo haya katika ardhi hii. Anna Allaha ya'simuka minan nas, ya kwamba Mwenyezi Mungu kwanza atakulinda na watu. Hakuna mjanja ambaye atakufanyia jeuri na kukufanyia uadui. Hayo yametokezea kwa nabii wa Allahu subhanahu wa ta'ala Musa. Twende maana aljumali katika aya hizi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anaambiwa qul ma kuntu bid'a, Muhammad sema kwamba mimi sikuwa wa kwanza minarusuli, katika mitume, wama adri, na mimi binafsi yangu sijui, ma yufalu bi wala bikum, kinachofanywa kwenu nyinyi sikijui, na hata kinachofanywa kwangu mimi na Mwenyezi Mungu sikijui kabisa. In attabi'u illa ma yuha ilayya, hakuna ninalolifuata isipokuwa lile ambalo ninafunuliwa, haikuambiwa kwamba hilifuata. Wama ana illa nadhirun mubin, na wala mimi sikuwa isipokuwa ni mwonyaji kuwaonya watu wenye akili zao. Amara Allahu subhanahu, ameamrisha Allahu aliyetukuka rasulahu sallallahu alayhi wasallama kumuamrisha mtume wake, an yaqula lilladhina kadhabuhu, kusema kuambia wale ambao wamemkanusha, iwe wa zama zake au wa sasa, aseme nini? Wajtamau ala adawatihi, na kukusanyika juu ya wadui wa kumfanyia yeye. Innama a'budu rabbi, hakika si vinginevyo mimi ninamwabudia Mola wangu wahdahu, aliye peke yake, wala ushiriku bihi ahadan, na wala yeye Mwenyezi Mungu huyo simshirikishi na jambo lolote. Walastu, na sikuwa mimi Muhammadi, illa basharan mithlakum, isipokuwa ni kiumbe mfano wenu nyinyi, isipokuwa sehemu iliyozidi ni kwamba yuha ilayya, Panafunuliwa maneno maalum kupewa mimi, lakini sikuwa bakhili na maneno hayo. Kila niloambiwa na Mola wangu, basi kwa hakika nilikuwa najulisha kama wafuasi wangu, kwa sababu ni dhamana maalum nilopewa na Mola wangu. Kwa hiyo mimi sikuzidi pahala pengine, labda hapo ninaagizwa niwaambie nyinyi, wallahu wahdahu, na Allah peke yake, huwa alladhi yamliku, ndiye ambaye anamiliki ad-darra, anamiliki madhara ya kuweza kuwadhuru viumbe wake. Hakuna mwingine ambaye atamiliki madhara, labda Mwenyezi Mungu ampe nafasi na ampe nguvu na aamue katika ilmu yake al-azali, elimu yake ya zamani, kwamba fulani atafikwa na jambo fulani kupitia mkono wa fulani, labda hapo. Wa in ijtama'at al-insu wal jinnu, na hata kama majini na binadamu wakusanyike dunia nzima, bishaiin, kwa jambo fulani, yuridun an yanfa'uka, wanakusudia kwa jambo hilo wakunufaishe wewe, wakuinue kiuchumi, lan yanfa'uka, lan yaqdiru, hawataweza kabisa kufanya jambo hilo, illa bisultanin, labda iwe kuna nguvu maalum ya uwezo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Illa biqudrati man, isipokuwa kwa uwezo wa yule ambaye la yaghfalu wala yanamu, haghafiliki wala halali, labda pahala hapo. Illa bishaiin qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaliandika likufike. Basi ndo utaona kuna matunda yako sehemu mbalimbali, ya mengine yako China, basi yameandikiwa mtu ambaye yuko Zanzibar, yanamfika, na Mwenyezi Mungu ameandika tunda hili fulani alinunua siku fulani na atalila siku fulani, labda hapo. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika jambo lisikufike, hata kama watu watakusanyika dunia nzima, la manfaa hawawezi kabisa wakakiinua kiuchumi kabisa. Wa in ijtama'u ala an yadurruka, na kama watakusanyika juu ya kwamba wewe wakudhuru, lan yadurruka, hawatoweza kufanya jambo hilo la kukudhuru wewe, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaika, labda kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashaliandika kwako wewe likufike. Musa, Firauna aliamua achinjwe, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakuandika achinjwe, amemlea kabisa. Asiya anamwambia qurratu ainu li, hichi ni kitulizo cha macho kwangu mimi na wewe pia vile vile. Waqalat imraatu firauna qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Tayib, kama amara wala yamliku alkhaira, na hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumiliki kheri, ana uwezo wa kumiliki manfaa apatie viumbe wenzake, hakuna yoyote kabisa, labda vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka kwenye mikono ya viumbe wake. Kama amara Allahu subhanahu rasulahu, kama alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu mtume wake, an yakula lahum, au ambie makafiri na makoreshi kwa ujumla, lam yamna'ani min Allahi, hakuna yoyote atakayenizuia na Allahu, ahadun, yoyote awaye, in asaituhu, iwapo mimi nitamuasi Mola wangu huyo, illa an uballigha hadha al-amra, isipokuwa ni kwamba hakuna ujanja nifikishe amri hii, wa uaddi hadhihi risala, na nifikishe risala hii nilopewa na Mola wangu. Wa man yasi llaha, na yoyote atakayemuasi Allahu wa rasulahu, na akamuasi mtume wake, baada dhalika, baada ya kupata habari hizi, baada ya kupata maneno ya Allahu, baada ya kukumbushwa mtu jambo kwenye Qur'ani al-Karim, baada ya kukumbushwa maneno ya mtume wake akamkera Mwenyezi Mungu, wa man yasi llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemkera Mwenyezi Mungu na mtume wake, baada dhalika, baada ya hayo, Fajazauhu naru, malipo yake yatakuwa ni moto wa Jahannam. Khalidan fiha abada, atakaa humo milele. Hatta idha raa almushrikuna, mpaka watakapoona washirikina, min aljinni, kuanzia majini, wal insi, na binadamu, ma yuaduna bihi, yale ambayo wanaahidiwa, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Fasayalamuna hina idhin, watajua muda huo, man adhafu nasiran, nani aliokuwa na ushindi ulio dhaifu, nani aliokuwa na nusra iliyokuwa dhaifu ambayo itaweza kumnusuru yeye. Wa aqallu adada, na idadi pengine ya majeshi iliyokuwa ni chache mno, nani watajua siku hiyo. Qul lahum ya Muhammad, sema kuambia wao Muhammad, lastu adri, mimi sijui, mau'idu adhabikum, ahadi na miadi ya adhabu yenu sijui. Aqaribun huwa, adhabu hiyo iko karibu, am baidun, au iko mbali, mimi kwa hakika Muhammad sijui, isipokuwa nnawaonya tu mujitahadhar na adhabu hiyo, lakini mjua inakuja. Jua kwamba alilokuahidi Mwenyezi Mungu kwamba wanaziati gharqa, anaapa na malaika ambao wanazing'oa roho za watu wabaya kwa nguvu. Ukiwa mbaya, hakikisha kwamba jambo hilo linakuja. Na wanashitati nashta, anaapa Mwenyezi Mungu kwa malaika ambao wanazitoa roho za watu wema kwa taratibu kabisa. Jua kwamba ikiwa ni mwema, jambo hilo kwa hakika linakuja kwako, na kama ni adhabu, jambo hilo jua kwa hakika linakuja mbele, litakukabili lazima. Basi Muhammad anaambiwa awaambie Makureshi na anaambiwa Waislamu wote kiujumla kwamba yeye hajui mauida adhabihim, ahadi za adhabu zao, aqaribun huwa, adhabu hizo ziko karibu, am baidun, au ziko mbali, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Au am yaj'alu lahu rabbi, au Mwenyezi Mungu atazijalia adhabu hizo amadan mumtadda, atazijalia kwamba adhabu hizo atazibakisha ziko mbele muda mrefu. Fakadhalika falidhalika, kwa ajili hiyo ghaibun, falidhalika ghaibun, kwa sababu jambo hili ni jambo la siri kabisa. Fi ilmi llahi, liko katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu peke yake kabisa. Mwenyezi Mungu amekupangia mambo wewe hujui kabisa, na hasa pale ambapo unabahatika kupata ruya zilizokuwa njema kabisa, kuwa makini kabisa na ndoto zako, uzifuatilie zinapokwenda. Mwenyezi Mungu amekuandalia mambo ambayo wewe hujui, lakini kwa hakika amekuandalia mambo makubwa mno kabisa. Tayib, kwa sababu kwa hakika ilmu llahi sirrun, ulimwengu wa Mwenyezi Mungu kwa hakika ni ulimwengu wa siri kabisa. Lahu ghaibu samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu anayo elimu ya siri ya mbinguni na ardhini, anajua kabisa. Fadhalika ilmu ghaibu, hilo jambo kwa hakika ni elimu ya siri. Fi ilmi llahi wa laysa li min amrihi, na wala mimi Muhammad sina katika amri zake Mwenyezi Mungu shay'un, jambo lolote kabisa, au katika amri hii, katika hilo jambo la adhabu, mimi sina amri yoyote katika amri yake Mwenyezi Mungu kwamba atachelewesha au ataleta karibu jambo hilo, kwa hakika mimi sina amri yake. Fa ana abdun, mimi ni mtumwa tu. Fa ana abdullahi, mimi ni mtumwa Mwenyezi Mungu kama nyinyi, namtumikia Mwenyezi Mungu zaidi. Na kweli kabisa Muhammad alikuwa yeye anamtumikia Mwenyezi Mungu zaidi kuliko hata wafuasi wake, kuliko hata sisi kabisa, ingawa yeye kishasamehewa, lakini kwa hakika kumtumikia kwake yeye na sisi kabisa tofauti. Wallahu wahdahu, na Allah peke yake, huwa almukhtassu, ni mwenye kuhusika kabisa, bilghaibi duna alalamina, kwa elimu ya siri, kinyume na viumbe wengine kabisa. Unaweza ukapambana kuanzia form 4 mpaka form 6, malengo yako ni nini? Unatoa mali nyingi sana mpaka university unakwenda, unaweka mali nyingi sana kwa ajili ya kujisomesha, hatimaye Hatimaye Mwenyezi Mungu kumbe amekupangia kazi yako, utakuwa ni kuburuta mkokoteni, unasubiri mizigo bandarini, unachukua mizigo ya watu unaleta kwenye kituo cha daladala. Huwa Allahu, huyo ndiye Mwenyezi Mungu aliyetukuka kabisa, anatakiwa aogopewe sana kwa hakika. Ndiyo maana akatutaka tumtegemee yeye, tusitegemee kwenye sababu, bal tumtegemee yeye kabisa. Lakinna nahanu, lakini sisi i'tamadna ala alasbabi, tumetegemea kwenye sababu, watarakna almusabbiba, na tukamwachilia mbali kabisa yule mwenye kuzisababisha hizo sababu ziwe na uwezo wa kuweza kuwaendeleza viumbe wake. Tayib. Waman yastafihim Allahu lirisalatihi, na wale ambao anachagua Allahu subhanahu wa ta'ala kwa ujumbe wake, yudhhiruhum ala ma yashau, Mwenyezi Mungu anawaonyesha yale ambayo anataka, min alghaibi, katika mambo ya siri, fi hududin, lakin kwa mpaka maalum, kwa mpaka ma yuawinuhum ala tablighi risalati, mpaka ambao utawasaidia au siri ambazo zitawasaidia kufikisha ujumbe waliokabidhiwa na Mola wao. Wayuhitu haulai rusul, na Mwenyezi Mungu anazungusha kabisa kwa mitume hawa, bimalaikati, kwa malaika, yahmunahum min waswasati shaitani, watakaowalinda na wasiwasi wa shaitani asifike pale. Wa minan nisyani, na malaika hawa wanakuwa wanawalinda mitume hao wasisahau kile ambacho wanapewa. Wa liyuhafidha Allahu, na kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu ahifadhi ma yanziluhu ilayhim min alwahyi, kile ambacho anakiteremsha katika wahyi. Waqad alima ta'ala qabla wujudi rusul, na Mwenyezi Mungu amejua kabla kuwaweka mitume kabisa, annahum muballighun, amejua Mwenyezi Mungu kabla ya kuwaumba kwamba mitume hao watakuja kufikisha, la mahalata, hakuna kwenda kinyume, risalata khaliqihim, watafikisha ujumbe wa muumba wao. Insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuanza sura nyingine Al-Muzammil darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.